Eh bwana, mambo vipi?
Poa poa, kwema kabisa.
Kwema? Mwananchi
Mwananchi kindakindaki.
kindakindaki.
Ehe,
Sawa bwana, hongereni kwa ubingwa wa 30. Naona kwenye jezi zenu sasa kuna nyota zile tatu zile. Hongereni sana.
tunashukuru sana,
Hongereni pia kwa tuzo ambayo naiona mbele yangu hapa.
tunashukuru. Yaani tuzo yenyewe sio ya kitoto, sio ya kitoto kabisa.
Eh?
Yani wale watu wadogo wadogo hawezi kuishika hii.
Tuzo watoto wadogo hawezi kuishika.
Hawezi kuishika.
Eh bwana.
Tunashika watu wakubwa tu.
Ah, sawa sawa. Bwana, tawi lenu limekuwa ni tawi la tatu kwa ubora hapa nchini Tanzania, mkipokea pia tuzo hii kutoka kama recognition kutoka kwenye klabu yenu ya Young Africans. Kwanza ni fahari kiasi gani kupata tuzo hii na malengo yenu na mategemeo ni yapi hasa?
Kwanza kabisa, yani tuzo nashindwa hata niseme nini, kwa sababu kwanza siku tunatajwa mshindi wa tatu, kijiji kilitambua kwamba mimi ni mwanatawi wa Yanga Group Admins.
Ah, palichafuka mtandaoni.
Ehe, kwa sababu nilikusanya kijiji nikawapa taarifa kwamba leo tumepata tuzo.
Okay.
Ni heshima kubwa sana kwetu sisi kama wanatawi, kama viongozi. Kwanza tunashukuru sana wanatawi wa Yanga Group Admins, wametuheshimisha. Bila wao sisi tusingepata hii tuzo, na tunajiona kama ni grupu lenye bahati sana.
Okay.
Ehe, kwa sababu kuna matawi makubwa mengi yanajulikana sana, lakini wamejitahidi kupata hii tuzo hawajaipata. Sisi tumefanikiwa kuipata. Tunawashukuru sana wanachama wetu, tunaomba wasiturudishe nyuma, kwa sababu tumeshaanza mwaka mpya wa Yanga 24/25, inabidi tulipie kadi wanachama wote.
Sawa sawa.
Natamani sana tuichukue namba moja.
Ah, namba tatu haitoshi.
Ehe, hatuitaki namba tatu wala namba mbili, tunaitaka namba moja, kwa sababu sisi tushajiona ni mabingwa kama ilivyo timu yetu ya Young Africa.
Namba moja. Mabingwa kama Yanga. Bana.
Kwa hiyo na tawi la Yanga Group Admins Tanzania ni mabingwa, sio mara tatu, tunataka tuwe pale juu kileleni, na ndio maana tunafanya shughuli kubwa kabisa ya kihistoria.
Kama Yanga. Sawa. Sawa, lakini pia shughuli yenu hii, sherehe yenu ya kushangilia ubingwa, kusherehekea ubingwa wa 30, lakini pia kusherehekea mafanikio ambayo mmeyapata kama wanatawi wa Group Admins Tanzania. Mmechagua Palm Village. Mtu akisikia neno Palm Village anajua kwamba gharama ni kubwa sana na maisha ni expensive sana maeneo hayo. Kwa nini mmechagua Palm Village?
Palm Village kwa sababu ya hadhi ya tawi letu, Palm Village kwa sababu ya hadhi ya klabu yetu. Klabu kama Yanga huwezi kuipeleka sehemu ya hovyo, kwa sababu ni klabu ina hadhi ya juu. Kwa hiyo sisi kama tawi la Yanga Group Admins Tanzania, tawi ambalo ni namba tatu Tanzania kwa ubora, tumewaza tukaona tuiweke baa, hapana, tuiweke kwenye ukumbi wa nani, hapana. Tukaona Palm Village ni sehemu sahihi sana ya kufanya pati la Yanga. Pia Palm Village ni sehemu ambayo yenye hadhi kubwa kubwa sana. Yaani mtu ukimtajia Palm Village, ukimwambia mchango ni 70,000, laki, 100,000, anaona sio kitu, kwa sababu ya hadhi ya Palm Village. Anaona kabisa, yani anaiona ile sherehe ina ukubwa kiasi gani, na ndio maana tumeamua kufanya Palm Village. Tuzo kama hii huwezi kuipeleka baa, huwezi kuipeleka kwenye ukumbi wa hadhi ya chini, lazima ikae juu ipate hewa. Tuzo yenyewe unaiona hii ni ya kioo, sio ya mbao. Unaweza ukaipeleka kwenye ukumbi ikapata vumbi ika nini.
Pigwa vumbi.
Kwa hiyo tunaipeleka sehemu ya wazi, sehemu yenye hadhi ya tuzo yake. Mi nawaambia watu waje sana, kwa sababu kuna mambo mazuri. Yaani kuna msanii ambaye atakuwa ni bonge la surprise kwenye hii shughuli.
Na huyo msanii bwana, tumezungumza na watu wengi lakini hawajataka kumtaja. Wewe unaweza kutuibia siri kidogo au ni surprise?
Friji langu bwana lagandisha alipo kama la msemaji wetu.
Bado liko vizuri. Friji bado liko vizuri.
Yaani kuna hichi kidude hichi cha hapa nacho. Kwa hiyo ile ni kodi ambayo itafunguka siku hiyo hiyo ya sherehe. Tumesema tuna surprise kwa sababu surprise ya kwanza nahisi tumeshindwa kuivumilia, tumeisema ya mgeni rasmi mkuu wa mkoa, lakini pia tuna surprise ya wasanii watakao perform kwenye shughuli yetu.
Ya mgeni rasmi.
Hao wasanii tunaomba iwe surprise, yaani iwe surprise kabisa, mtu asikose ili aje kumuona msanii ambaye yuko juu sana hapa Tanzania akiperform kwenye shughuli yetu.
Kwenye shughuli yenu.
Ehe.
Sawa, neno lako la mwisho sasa kwa klabu yako ya Young Africans, kwa sababu tunaona imeendelea kujiboresha zaidi kwa kuongezea mikataba baadhi ya wachezaji ikiwemo pia Diarra na wachezaji wengine. Neno la mwisho.
Neno la mwisho kwa klabu yangu, kwanza napenda kuwapongeza sana viongozi pamoja na wachezaji, wanatuheshimisha sana mjini. Kuna kile kipindi cha 2015 16 ulikuwa ukivaa jezi mtaani da mtihani wallahi.
Hapa kali
Yaani mimi sasa hivi nikivaa jezi ya Yanga mwendo unabadilika. Kwa hiyo viongozi wametuheshimisha sana. Neno langu la mwisho, waendelee kutuheshimisha hivi hivi. Mimi matamanio yangu makubwa tupate ubingwa wa nani, klabu bingwa.
CAF Champions League.
Yaani CAF Champions League, yani ndio kitu ambacho nakitamani sana sana.
Unakitamani sana. Na moja kati ya vitu ambavyo kocha wenu Miguel Gamondi alizungumza kwenye mkutano mkuu ni kwamba bado ana mission ya kuchukua ubingwa na klabu ya Yanga. Unaliona hilo kwa karibu, labda kwa msimu ujao, hata misimu ile mbele?
Miwili msimu ujao mimi naona kabisa tunaenda kuichukua.
Ah?
Kwa sababu msimu huu hapa ni hivyo tu, yani si unajua mnyonge mnyonge, lakini msimu huu hapa na usajili tunaofanya naamini 99%
Mnakuchukua ubingwa.
tunaenda kuchukua ubingwa. Yaani tunanyanyua makombe yote.
Mnaoshiriki.
Makombe yote yanayopita kwa Yanga tunapita nayo.
Na watani zenu wanasema vile vile.
Hamna kitu mle, hamna kitu.
Hamna kitu.
Unaona wameenda kuchukua vile vidagaa dagaa, wanahisi labda watatukata pumzi. Waulize Mamelodi, waulize Mamelodi.
Ah, bwana.
Mamelodi ni klabu ambayo ilikuwa watu wanaiogopa sana, lakini Mamelodi sasa hivi ukimwambia Yanga huyo anakimbia.
Wamemtimua kocha.
Kwani wamemtimua kocha kwa sababu gani?
Mimi sijui.
Kwa sababu ya Yanga.
Ah.
Kwa sababu ya Yanga, amini nakwambia, Mamelodi wamemtimua kocha kwa sababu ya Yanga. Wamesikia aibu.
Hii siri sasa hii umenipa.
Aibu, yani aibu ndio imewafanya wamtimue kocha.
Hii umenipa siri.
Ulikuwa hujui?
Mimi nilikuwa sijui.
Mimi nataka niwaambie Mamelodi wamemtimua kocha kwa sababu ya Yanga.
Na msimu ujao Ahly nao labda.
Ahali wale sio kiivo wale, hatuwezi kukunani. Ahali level zao ni za huko, hawana level ya Yanga wale, hawana level ya Yanga.
Al Ahly.
Yaani mtu ambaye alikuwa labda ndo kidogo watu walikuwa wanamuogopa gopa, Mamelodi alivyokuja nani hapa da, watu walikuwa kimya sana.
Mamelodi.
Hivi Mamelodi anaweza akacheza na Yanga alafu akafanya kitu, lakini tuliwashangaza umma. Kwa hiyo tulivyofanya kile kwa Mamelodi, Ahali wakawa yaani kama wamejificha nyuma mlango hivi, wakisikia Yanga hiyo mbio. Kwa hiyo mimi nawaambia msimu ujao, yani kwa kikosi chetu, kwa kocha ninavyomuona, kwa viongozi wetu walivyonyooka, wanachama tulipe ada. Yaani ada zetu ndo kila kitu. Unapolipa ada, unampa kiongozi nguvu ya kusajili wachezaji wazuri, unampa kiongozi nguvu ya kuweka kambi yenye uimara, unampa kiongozi nguvu ya kutafuta ushindi kwa hali na mali, kwa sababu wanaona kumbe wanachama wako nyuma yetu. Lakini sio tunaenda uwanjani tu tunapiga kelele, tunashangilia, alafu mwisho wa siku ada zetu hatulipi. Yaani wewe unapiga kelele tu, lakini kulipa ada havinogi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.